Lwabulala ni afisa uhusiano kutoka mtandao wa asasi za kiraia mkoa wa Iringa, ambao unajihusisha kwa ujumla na kuwa jukwaa la asasi za kiraia zilizo mkoa wa Iringa, kama kupata na kutawanya taarifa kwa ajili yao na kuweza kuwa jukwaa la asasi za kiraia kuweza kuwa pamoja na kuzungumza pamoja, kupeana uzoefu. Lakini kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata, ambayo tumepewa na shirika la haki za kutetea raia, haki za binadamu na kutetea raia, hasa watu waandishi pamoja na watu wanaotetea haki za binadamu, ni mafunzo ambayo yamekuwa ni mafunzo mazuri sana. Tumezoea kusikia kwamba haya mafunzo yamechelewa, hiki kitu kimekuja wakati mwafaka, lakini tuseme huwezi kuvuka daraja kabla ya kulifikia. Imekuwa ni wakati mwafaka, tumepata mafunzo haya, na kwa sasa hivi ni wakati mzuri zaidi kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni nafasi nzuri sana kwa wale wote waliopata mafunzo na wale walio nyuma yao watakuwa waangalifu zaidi ni namna gani wanaweza kutumia mafunzo haya vizuri, kwa sababu inaelekeza ni namna gani taarifa unazozipata unaweza ukazitumia namna gani, sio kuzitumia kiholela kama ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yamegusa nyanja mbalimbali, matumizi ya vyombo vya elektroniki, hivyo vya media, vyombo vya habari mbalimbali, iwe kwenye magazeti, iwe kwenye simu, kwenye picha, kwenye mitandao ya kijamii, ni namna gani unapaswa uvitumie, lakini hata katika kuzungumza. Lakini pia imeelekeza, yametusaidia kujua baadhi ya sheria, haki za jamii na watu, inapotokea kwamba labda mtu anapashwa akamatwe kwa sababu mojawapo au sababu moja au nyingine, ni hatua gani kabla ya mtu kuchukuliwa au kupekuliwa, ni hatua gani zinapashwa zichukuliwe. Na kitu ambacho huwa hakifanyiki ni kwamba mtu haelezwi kinagaubaga kwamba huwezi ukapekuliwa nyumbani kwako kama hakuna watu ambao we unawaamini, hasa kuwepo viongozi wa serikali ya mtaa, na kama mtu ana wakili akawepo kumsaidia kuweza kusimamia mambo mengine. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya mtu hajui taratibu, sheria na kanuni, anajikuta tu kule kuambiwa kwamba yuko chini ya ulinzi, anakuwa na woga. Kwa hiyo mambo mengine yanaweza kumkuta kutokana na woga wake, si kwa sababu labda ni mkosaji. Na kwa hiyo haya mafunzo yametufungua zaidi na yametupatia uwezo labda wa kuweza kufanya kazi vizuri zaidi kwa kujiamini. Lakini jambo ambalo naona labda lisingeishia kwa viongozi wa asasi za kiraia au watu wanaofanya kwenye asasi za kiraia ni swala la matumizi ya mitandao, hasa simu zetu. Hili nimeona ni swala ambalo ni pana zaidi, na tukizingatia kwamba imeundwa sheria ya mtandao, hii sheria haijaeleweka kabisa kwa jamii iliyopana na wanaojua ni wachache sana. Huko ndio naona bado kuna pengo kubwa sana kwa watu kuweza, watajikuta wengi wanatumbukia kwenye makosa ambayo hawajui, kwa sababu mtu anaweza akapata meseji, anaweza akapata taarifa yeye akaziamini bila kuzichukulia utafiti. Mimi mwenyewe nimetokea tangu siku hiyo nilivyokuta kwamba hiki ni kitu feki, kwa hiyo niko makini sana. Ilirusha taarifa kwamba Rais Robert Mugabe aliyekuwa rais wa Zimbabwe amefariki, na mimi nikawapelekea jamaa zangu ambao najua kwamba jamani, huyu mzee Jongwe wa Afrika amefariki, nikawarushia. Baadaye nakuja kukuta ni habari feki. Tangu siku hiyo niko mwangalifu sana, sipati habari nikazisukuma kwa watu, kwa sababu kuna hali sasa hivi, yani kwenye mtandao kuna vitu ambavyo kabisa ukiangalia unajua hizi habari haziwezi zikatoka hapa, zijatoka kwenye vyombo vingine. Kwa hiyo sasa naona hizi fake news na zenyewe zimekuwa ni biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo sasa hizi habari nadhani hata vyombo vya habari mtusaidie zaidi kuelimisha jamii kwa ujumla waweze kujua makosa ambayo yamo kwenye mtandao. Lakini somo ambalo limetugusa sana na ninashukuru kwamba wamegundua au wakufunzi wetu kwamba hatukupata nafasi ya kulifaidi vizuri zaidi kuhusiana na matumizi ya vyombo hivi vya elektroniki, kuviwekea namna gani unaweza ukavilinda, kwa sababu kama kutoweka password kwenye simu yako, ikija ikatokea tatizo, hiyo simu ikaonekana na tatizo, ikaonekana ulikuwa ukuweka password, ni kosa la jinai tena.
Sasa wangapi wanaoweka password? Hatuelewi. Kwa hiyo nilidhani wajitahidi THRDC wajitahidi kufikia jamii wengi zaidi, na hili somo la matumizi ya electronic devices hizi ukiwa ni simu pamoja na kompyuta pamoja na iPads na vitu vingine liweze kuwa hata wakilitolea kipamphlet ambacho kitasaidia watu wengi zaidi waweze kujisaidia kujikinga, kwa maana kwenye vipengele vya kujikinga kwenye matumizi ya kompyuta nimeona ni vingi, sio rahisi zaidi mtu kawaida tu akavifikia, lakini nimeona kutokuwa na safety measures kwenye vyombo vya namna hii bado ni tatizo, kwa sababu taarifa zinazoingia kwenye kompyuta zinaweza zikapotea. Lakini ili swala lingine kwamba simu unayokuwa nayo bado unayo ndani ya nyumba, lakini ndio hiyo hiyo inaweza kuchukua taarifa kutoka nyumbani kwako, wewe huna habari. Sasa ni wangapi wanaojua maswala haya? Kwa hiyo haya mafunzo nimeona ni ya msingi sana, na tunashukuru THRDC kuweza kufika huku Iringa na Njombe kuleta haya mafunzo. Tuombe tu watakapopata nafasi nyingine waweze kuja kuendeleza na kuwaongeza watu wengine waweze kupata hii elimu.